Majina yangu naitwa Jeremiah Jafet Kakinda, ni mtaalamu wa usingizi na ganzi katika hospitali ya Rufaa ya Nkinga iliyoko mkoani Tabora. Katika chumba cha upasuaji huwa kunakuwa kuna teamwork ambayo kuna daktari, kuna watu wa usingizi na kuna wale ambao wanahusika kwa ajili ya kumsaidia daktari, sasa ni wauguzi. Na katika sisi watu wa usingizi na ganzi ni watu ambao ni wa muhimu sana katika chumba cha upasuaji, kwa sababu kwanza kabla ya operation kufanyika lazima ujue hali ya mgonjwa ambaye anaenda kupasuliwa. Kwa hiyo hii ni kazi ya mtu wa usingizi na ganzi ambaye lazima atapima vipimo kwanza, kuangalia moyo wake uko sawa, kuangalia damu yake iko vizuri, na vyote hivi vinahusika na mtu wa usingizi. Kabla ya daktari wa upasuaji hajafanya, lazima mtu wa usingizi ahusike kwanza kujua hali ya mgonjwa. Sasa watu wa usingizi kabla ya kumpa hata hizo dawa za usingizi, ni lazima ujue pia aina ya upasuaji ambao mgonjwa anaenda kupasuliwa, kwa sababu hizi dawa na aina ya usingizi anazopewa mgonjwa ziko katika aina tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima kuna operation nyingine mgonjwa anaweza asilale akafanyiwa kwa ganzi ambayo tunaita kitaalamu block, zinaweza kufanyika. Kuna ile ambayo wengi hawaelewi inaitwa spinal block, ila kitaalamu tunaita subarachnoid block, ambayo hii anachomwa sindano mgonjwa sehemu ya mgongo wake kwa chini, na hii inamfanya anakosa maumivu kuanzia kwenye miguu mpaka kuja kwenye sehemu ya kitovu, na zingine za kulala na zingine za kuweka kwenye eneo husika. Unaweka ganzi katika eneo husika tu na operation inakwenda kufanyika hapo. Kwa hiyo mtu wa usingizi lazima ajue hilo kwanza. Kwa hiyo kwa siku kama hii ya leo ambayo ya kusherehekea sisi wataalamu wa usingizi duniani, kwanza tunafurahi kwa sababu tumekuwa ni sehemu ambayo ya kumsaidia mgonjwa kupata unafuu au kupona kutokana na hali ambayo alikuwa nayo ya udhaifu katika mwili wake. Kazi ni ngumu kwa sababu kumlaza mgonjwa na kumwamsha ni kitu ambacho kinahitaji ujasiri na moyo wa kufanya, kwa sababu si rahisi. Mgonjwa unamlaza, alikuwa ni mzima, unamlaza baadaye umwamshe na baadaye atembee bila kuwa na tatizo lolote. Kwa kweli ni kazi ambayo Mungu amehusika katikati yake. Kwa sisi wataalamu wa usingizi lazima tunakuwa ni jopo ambalo linakuwepo kwa ajili ya kusaidizana na madaktari ambao wako kwenye upasuaji wa siku hiyo wa mgonjwa husika. Kwa utaalamu huu hizi nusu kaputi ambazo tunazozisema inategemea sasa na operation. Kama operation ambayo inachukua labda muda wa masaa moja mpaka na kuendelea, mgonjwa anaweza kalala hata siku nzima kulingana na muundombinu ambayo mlionayo ya upasuaji. Ila sasa inategemea na hali alionayo ya mgonjwa. Kuna dawa za, kwa mfano nusu kaputi ambayo anapata mgonjwa, unaweza ukampa mgonjwa dawa zile ambazo ni za muda mfupi. Sasa hizi dawa za muda mfupi unaweza ukachukua tu, ziko tofauti tofauti. Siku ya leo ambayo ni siku ya ganzi na usingizi duniani, sisi kama wataalamu wa usingizi kwanza tunaipokea vizuri. Ni siku ambayo inatukumbusha sisi kama wataalamu kufanya kazi kwa maadili. Na wengi wanashindwa kufanya kazi hizi kwa maadili kwa sababu wanajikuta mara nyingi wameingia kwenye ulevi kwa ajili ya kutumia hizo dawa. Unakuta mtu anakuta na stress zake, anaingia kwenye uraibu wa kutumia dawa za usingizi ili maisha yake yaendelee vizuri. Kwa hiyo mimi natoa wito kwamba unaweza ukafanya hii kazi kwa utaalamu vizuri na bila kuingia katika hali hiyo ya uraibu.